Small Planet imeleta kitu gani duniani kuja kuhamasisha watu na kuchangamka kwenye maisha. Nini juu ya maisha? Starehe. Sasa starehe imekujaje? Small Planet bingwa kabisa kwa event kubwa ya wafanyabiashara tu wa magari na wengine, hata ukiwa mfanyabiashara wa fundi seremala, ukiwa mfanyabiashara sijui wa kuuza nini, unahitajika siku hiyo. Ni balaa dunia, kitu hicho kufanyika dunia nzima kwenye mabaa yote ni hapa tu Small Planet. Pembeni nikiwa na ndugu yangu kabisa Nisham, mdogo wangu, sasa umenenepa.
Maelekezo.
Bingwa kula vitumbua wewe. Unaambiaje wananchi wewe? Changamka dunia.
Okay, jamani, maelekezo.
Tunataka tuondoke na kijiji.
Yaani kijiji chenyewe kishapatikana, sasa kinaondoka wapi? Yaani hapa ndo mahali pake pa kutua. Jamani, maandalizi haya ni ya kipekee kabisa, hajawahi kutokea. Unajua wafanyabiashara wa magari wapo wengi sana.
Na si ngoja, na si wafanyabiashara magari, wenye maduka, wenye si biashara ndogo ndogo, yoyote yule anahitajika siku hiyo.
Na
Na sehemu ya VIP wafanyabiashara wetu wa magari itakuwepo, wafanyabiashara wa maduka itakuwepo, wafanyabiashara ndogo ndogo itakuwepo. Yaani itakuwa ni bonge la event haijawahi kutokea, ni sehemu moja tu Small Planet siku hiyo, siku ya Ijumaa tarehe 25. Nani nani mwambie mwenzio, mwenzio mwambie mwenzio. Haya, kwa wale wateja wetu wa mikoani, mnaomba mfike mapema, mabasi yapo, ndege zipo, kazi mnao nyinyi tu.
sasa kwa upande mwingine hii itakuwa ni starehe ambayo ya kipekee ambayo tumeiandaa kwa ajili ya wafanyabiashara wa magari ambao wanauza na kununua. Yaani hii siku ni special kwa sababu tutapita kila ambaye anafanya biashara hizi za kununua magari na kuuza magari, kwa sababu tutapokuwa tumefika katika kampuni yako tutakusaidia kufanya matangazo, kwa sababu tutakualika na tutatoa kadi za mwaliko kwa watu wote ambao wanafanya biashara hizi za magari. Small Planet imeandaa hii party kwa ajili ya wafanyabiashara wote ambao unawafahamu wewe. Kama una rafiki yako na ndugu yako anafanya biashara hizi za magari au ana duka la kupimpo magari, kama vile biashara tukisema let's say tuseme magari sokoni sokoni, au sio wakina Isa Tambu, magari mazuri, wote tutahitaji kwa sababu tutafikisha kadi. Yaani utapotuona sisi tumefika kwenye kampuni yako, ujue tuna kadi yako ya mwaliko ya wewe na watu wako 10 ambao wako kwenye kampuni. Hilo swala, by the name they call me Nisham Smart aka Costa Tishi wa Bongo, nishatoa maelekezo.
Bana, mambo ni moto, mambo ni moto. Matajiri, wafanyakazi wangu, wafanyabiashara wa Mwanza, wenye magari wenzangu, naomba siku hiyo mfike, msikose. Magari mnayo yanakimbia na spidi. Mfike mapema kwenye event yetu siku hiyo, mje. Wafanyabiashara wa Arusha, wafanyabiashara wa Mbeya, wauza magari wote wa mikoani mfike. Dotto Magari balozi wenu anawawakilisha. Mfike hapa, mtapokelewa vizuri. Yaani sijui nisemeje ndugu zangu. Hii ni balaa haijawahi kutokea. Event ni kubwa kabisa na mtapenda, itakuwa kila baada ya wiki ni sisi tutafanya event hiyo. Unaambiaje bwana Shifter? Changamka wewe.
Ah, mimi
Wewe ndio mwenye ukumbi ujue. Watu wanakuangalia dunia, watu wamekuangalia uwanja wa Taifa wajue unafanya nini. Wewe fanya nywele zako kama Yuda hizo. Changamka, mji wako huu. Small Planet inakutegemea. Alafu jioni nipeleke gym.
Muhimu, muhimu, gym ni muhimu sana.
Sogea kameni wewe. Unaambiaje wananchi?
Cha kuhakikishia kwamba tu ni burudani, burudani itakuwepo. Sisi huwa hatuongei sana, ila burudani huwa ndio inaongea sana na burudani haisimami. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunaruhusu maswali, kama waandishi mna maswali, unaweza kumuuliza Dotto chochote.
Mbali ya maswali, nyinyi wafanyabiashara wenzangu wa magari, tutakuja kila sehemu yako ya gari, tunakutangazia, tunakubrandi. Kwa hiyo naomba ufike, tutakuletea kadi yako. Watu wangu wa Mwanza, tutakuleteni kadi zenu, mkija hapa tutabrandi biashara zenu. Wote mtasimama siku hiyo, kila mtu ataelezea biashara yake, ofisi yake iko wapi. Wote ni ruksa, tunakupeni nafasi kubwa. Kwa hiyo siku hiyo mnaomba mfike, ndugu zangu wa kupimpu magari, kuuza virombo vya magari Kariakoo nzima. Siku hiyo mnaomba mfike Small Planet, sio mwenyewe akina Diki Sound nani nani nani, pita kule sasa hivi mnahitajika. Siku hiyo njoo jione mwenyewe, hii ni surprise. Sawa? Vitu tushajieleza, sehemu ni moja, siku hiyo Small Planet njoo jionee. Mbali ya kutaja wasanii mbalimbali hatutaki.
Labda Dotto, labda tuwaeleweshe tu kwamba wewe fuatilia akaunti zetu za Instagram za Small Planet.
Baba
Asante sana.
Utajua habari zetu ambazo zinaendelea kuanzia leo. Baada unapoona hili balaa limeshatokea, ujue maelekezo yataanza, utaona verified ni nani hapa.
Nani atakuwepo, nani asiwepo?
Shifta kwani hapa TID alishafika hapa?
Bana, huyu unaona kama kanchefua. Waandishi wa habari mna maswali?
Ah, TID sasa kufika Small Planet hapa.
Dotto Magari, CID utampa mwaliko.
Si anafanya biashara.
Mimi sina choyo, yeye aje tu. Si msanii, aje aimbe, ataperform, atalipwa hela yake. Maisha yataendelea. Si unajua mimi ndo naibeba Kinondoni. Aje, siwezi kumnyima katika kuperform. Hii ni starehe ya watu wote wafanya biashara. Sijui umenielewa?
Na yule mfanya biashara wa muziki, si ndio?
Na mfanya biashara ya muziki. Aje akihitajika ataitwa. Zingatia hilo neno, ukihitajika basi.
Baba Levo naye ni msanii.
Watakuwepo watu wakihitajika wataitwa. Si unajua event ya Dotto Magari huwezi jua na watu wangu.
Siiti watu kwa kupenda sifa, siiti watu kwa kupenda global, siiti watu kwa kutengeneza jina. Tayari jina tushatengeneza Small Planet kwanza ina jina kubwa. Sisi tuna hapa, tuna Tabata, tuna sehemu nyingi Mwanza, wapi, hadi China zipo Small Planet. Sasa wewe kwa nini tu wale aliko atakuwepo hivyo? Au kuna swali lingine waandishi wa habari? Basi njoeni nyie siku hiyo. Wengine wote wasije, njoeni nyie. Jamani matajiri, siku hiyo hiyo nakusubiri nyie, ni siku yenu ya raha ya burudani. Wafanyabiashara wote wa magari hapa Dar es Salaam mpaka mikoani na nje ya nchi, siku hiyo mnaomba mfike. Sehemu ni moja, Small Planet. Usiku wa raha ni balaa siku hiyo, njoo jione mwenyewe, usingoje kuhadisiwa. Kila mfanyabiashara tutamfuata kwake kumletea kadi, kumpa mwaliko na watu wake 10. Naomba kwa wingi mfike, hatubague hatuchagui, mwambie mwenzio, mwenzio, mwambie mwenzio. Jambo ni kubwa, si la mchezo. Mpaka mkuu wa mkoa atakuwepo siku hiyo Chalamila. Wewe je? Wewe hapo unaniangalia, mheshimiwa atakuwepo siku, mwenye jiji lake, mwenye mkoa wake, hatu tukamtania, lazima tumwalike. Yeye ndio mwenye mkoa wake mahususan na ndio kila kitu, atatuheshimisha. Nimemaliza. Bwana Shifta, unaambiaje?
Mimi nachoweza
Mzungu wa Dubai.
mimi namalizia tu kuhakikisha kwamba burudani. Kuna swala mwandishi mmoja akaulizia masuala ya wasanii, kutakuwa kuna performance ya wasanii haswa ambayo tayari iko kwenye list na ni wasanii ambao wako kwenye A list kama Dotto anavyosema, alikuja na proposal nzuri kabisa kuhusiana na Brokers Nights na sisi tukaipokea vizuri. Kwa hiyo wasanii ambao aliwaweka pia aliosema watahitajika, wamehitajika na tumeweza kuwatafuta. Kwa hiyo endelea kufuatilia page ya Small Planet, utaweza kupata taarifa na kujua nani atakuwa verified, nani ambaye hayupo. So tukutane tarehe 25 mwezi huu hapa.
Unyama ni mwingi, mambo Small Planet.
Sawa, Shifta, mimi na swali kidogo kwa Dotto. Dotto ni influencer tunajua watu wengi, lakini pia moja ya story ambazo zipo ni kwamba Dotto waga anapewa 50,000 ili aje atangaze tukio kama hivi, analipwa 50,000 yake na kuondoka. Issue ya influencer ni issue ambazo si abalozi na nini, ni uongo.
Ana lolote huyo. Kiko una lolote.
Hebu Dotto unalizungumziaje?
Nikwambie kitu. Siku zote hivi unanielewa mdogo wangu?
Nakuelewa.
Siku zote Mungu ndo kila kitu.
Sawa.
Mitishamba ibada tu.
Kwa hiyo hiyo kauli unasemaje watu wanavyohoji kwamba wanapewa 50,000?
Sijui wewe unaisema wewe. Hapa nimeletwa kwa milioni 4. Hiyo unaisema wewe. Hapa nimeletwa kwa milioni 4 na ushahidi, mikataba ipo. Haya wewe hiyo 50 unasemaje? Labda ndo unaniomba 50,000 nikitoka hapa.
Mikataba iko wapi?
Nipo kwenye gari.
Tunaomba hapa.
Sasa vitu hivyo vya ghafla huwezi kusema hivyo. Si bado tupo, event yetu inaendelea. Italetwa mikataba. Huyu bwana wewe utaniweza mimi. Huyu bwana huyu ndo wale wale. Kumbe wewe ndo kama yule. Haya tutaona.
Okay, namaliza ila mwisho Dotto. Last time tulipiga story kulikuwa na controversy kutokuelewana kwako na star wa Bongo Flava kutoka Kinondoni TID. Ulipiga story nyingi sana na kuzungumza upande wako. Ukikutana na TID ni mangumi tu. Nataka kujua mshafikia wapi na mmemaliza au bado mchuano uko pale pale?
Mimi vitu hivyo vishaishaga. Kwanza nishasahau kama nilipigizana kelele na nani. Si unajua na vitu vingi vya kufanya. Si unaona hata hapa nimeitwa. Mimi ndo balozi influence kuja kuhamasisha mambo yetu haya. Sawa. Kwa hiyo nina vitu vingi vya kufanya. Mimi tayari kwanza nishasahau kama nilipigizana kelele na nani. Sijui mimi nishasahau kabisa, sipo huko. Si unajua mimi nina vitu vingi vya kufanya, kuna watu wengi wananitegemea kwenye mambo kama haya. Niko na kina Shifta, wakurugenzi wakuu wa Prosanit. Kwa hiyo nina vitu vingi vya kufanya. Bado ninafanya biashara kuuza magari, nina wateja wa mikoani, bado nina biashara za nyumba, bado nina biashara za kuwapokea watu wenye shida kama nyie, unataka kuweka kitu chako. Yaani vitu vingi, bondi, nikakupeleka kwenye mikopo. Yaani nina vitu vingi. Kwa hiyo vitu vingi mimi nishasahau. I don't care, wenyewe wanasemaga wazungu. Wewe umesoma Mind Yourself Business College.